Al Kheri Online TV.
Mpongeza huyo mama kutokana na kazi aliyoifanya, na nadhani amekwenda chuo kikuu kule
We congratulate you for the good job you have done.
cha MUM.
And you went to MUM.
Naona kule watafanya na wao kazi ya ku translate kutoka kwenye Kiingereza kuja kwenye Kiswahili.
That's what's good news that MUM, what they will do the translation from English to Swahili.
Kwetu sisi hapa Qur'ani haifasiriwi kwa Kiswahili chochote, kuna Kiswahili maalum.
We here in Tanzania, when we translate Quran, we don't use Swahili.
Huwezi kufasiri fasiri kwa Kiswahili sanifu, si haifasiriwi namna hiyo.
We have a language to translate Quran. Swahili language is so special. That is a special language for translating Quran.
Kwa hiyo tunaombea dua pia
We
maprofesa kule watakao fasiri, nadhani wengine watakuwa wana zile nakala.
mashallah dua, and for them to do that. And they we believe that they have learned that language translating Quran.
Na nakala manake ni umesoma kwa shekhe gani, amekupa Kiswahili gani.
And yes, depends on
Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema wamefasiri Kiswahili chake hapa, wakitafuta katika Kiswahili sanifu watapata Kiswahili ambacho sicho hasa kilicholengwa, lakini Kiswahili ambacho utakipata kizuri ni Kiswahili cha nakala ambacho kimetoka kwa mashekhe wale wa zamani wakafasiri.
when you try to translate the word Sarab, when you go to the dictionary and other normal Swahili, you will never ever get the right word.
Correct word.
Yeah. But
Kwa mfano Sarabu nafasiri mangati Kiswahili, mangati,
we have been told to our Sheikh to say mangati for Sarab.
mangati. Na mangati ni nini? Sasa maelezo yake ya kumfanya mtu ajue mangati ni kitu gani ni kile ambacho wakati wa jua kali mtu akitazama mbele anaona kama maji hivi.
What is mangati? Is that thing which when walk in the sun shine, you see, yeah, like water, but it's
Hallucination. It is not
Naona kama maji, lakini sio maji.
not water, yes.
mirage. It's a mirage. It's what
Ndio anasema anadhani mtu mwenye kiu kuwa ni maji, ayafate labda atamsaidia kunywa, lakini si maji kwa sababu ni mangati. Umeeleweka? Sasa ukifasiri Kiswahili chochote hakiendi na ile, inahitaji Uswahili yani.
When you go to the normal Swahili use words, you will never ever find that word.
Inahitaji Uswahili haswa, sio kwamba kila mmoja katika sisi anaweza hapana.
So he,
Kuna Kiswahili maalum.
recommending.
Mimi nilicholetewa ni uhodari au ufundi wa kuifasiri Qur'ani neno kwa neno. Mara nyingi tafsiri nyingi zilizokuja zilizokuwa translated kwa Kiingereza zimekuwa zinafasiri maana ya ile aya, lakini hazikuweza kulenga kuleta kufasiri neno kwa neno. Lakini maana, na hapa bahati mbaya
Likhana please.
haziko zile tafsiri, lakini ziko nazo nyingi tuweza kuonesha wamefasiri maana kwa maana. So wengi wamekwenda kwa tafsiri ya maana, aya hii maana yake hivi, maana yake hivi. Tafsiri inakuwa ni kidogo sana, unaeleweka eh? Inakuwa ni tafsiri ambayo ya maana, sio ya neno kwa neno. Sasa huyu mama amefasiri Qur'ani baada ya kupitia tafsiri nyingi zile za mashekhe waliopita huko nyuma, kina Sheikh Yusuf Ali maarufu duniani, kina Shakir wa kina nani wengi. Kuna tafsiri nyingine kwa mfano kama hii hapa.
Yes.
Unaona hii? Hii ni tafsiri ya Qur'ani pia. Hem, tuje hapa. Imefasiri, lakini tafsiri imekwenda kwa maana zaidi, sio kwa neno neno kwa neno.
Leo kidogo niko kwa Mungu, subiri kidogo, niko kwa Mungu, nitoka.
Lakini sasa huyu mama amekuja na tafsiri ya neno kwa neno ambayo yenyewe faida yake ni kumfanya anayesoma mtoto kuweza kushika kwa haraka na kuweza kujua yale maana, kujua ile tafsiri kwa haraka na kujua makusudio ya Qur'ani katika msingi, kuanzia kwenye msingi huo anakuwa anafahamu mtoto nini tafsiri yake, kwamba hapa Mwenyezi Mungu anasema nini, anasema nini, yale mambo ya msingi yanayohusiana na tafsiri anakuwa ameyajua. Ni tekniki moja ya tafsiri ambayo ni nzuri sana kutumika, na ndio maana ulikuta nazungumza kwamba hata mimi mwenyewe nimesomeshwa hiyo, yani neno kwa neno, neno kwa neno, kila neno, kila neno unafundishwa. Kwa hiyo ukimaliza msahafu neno kwa neno, alafu ukija kufundishwa tena kwa tafsiri pana zaidi, yani baada ya ile aya neno kwa neno, alafu na maelezo yake kwa upana zaidi, wewe unakuwa unaelewa zaidi kupita kiasi. Ndicho kitu ambacho amekifanya huyo mama.
Na imemchukua miaka mingi sana kama alivyoeleza. Kwa hiyo tunaweza kupata nafasi ya kumpongeza kwa sababu hajatokea katika dunia mtu wa namna hii. Yeye ndio first time tunamuona mama kama huyo amefanya kazi, afu mama. Na hapa tuna rais mama, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama yetu Samia Suluhu.
The first women
Leo tunamuona katika upande wa dini mama ambaye ameweza kufasiri
women president in Tanzania, and came to this Tanzania at this time.
tafsiri ya Qur'ani kwa ufundi wa neno kwa neno, jambo ambalo ni gumu.
Translate what
Kwa hiyo neno kwa neno amefanya ni ufundi mkubwa. Leo tumpongezeni huyu mama. Na ndio akasema waandishi wa habari tuseme na Kiswahili ili watu wakamate. Tukisema lugha nyingine watu hawatapata faida huko, lakini watu waelewe tunachokizungumza hapa nini. Kwa hiyo na kazi aliyoifanya huyu mama ina utukufu gani, ina thamani gani? Ni kazi moja kubwa sana. Lakini pia amekwenda kutoa muhadhara kule chuo kikuu cha MUM kwa kuielezea hii na namna alivyofanya, nayo pia imesaidia kuwafanya maprofesa kule na kuelewa kitu kilichoko, na wamewachia kazi ya kuifasiri sasa hii neno kwa neno, kuitoa katika Kiingereza kuleta katika Kiswahili.
Ndio.
Na sisi sasa tunaisubiri itakapotoka, tutaipitia hapa sawa, hapa hapana, hapa hivi, mpaka mambo yatakaa vizuri, na inshallah taala mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ni kazi moja nzuri ambayo ameifanya. Kwa hiyo ni mpongeze huyu mama kwamba ametuletea jambo zuri, jambo ambalo kama amekuja kututia nguvu, na ni jambo jema, na hakubaki tu katika tafsiri ya word for word translation ambapo wenyewe amesema hapa to facilitate learning of Quranic Arabic.
we want the press to put it this information to everybody to know and
Sasa hii itasaidia kama mawazo yaliyowapata kina mama Shamim Khan na mgeni wake pamoja na Habati aliyemleta mgeni wao, wakaenda chuo kikuu, na kwamba wamepata kwamba sasa wairudishe tena baada ya kubaki katika Qur'ani, maneno ya Kiarabu ya Qur'ani kurudi kwenye Kiingereza. Sasa warudi kwenye Kiingereza kurudi kwenye Kiswahili.
Kiswahili.
Nao ni kazi ngumu kidogo, sio kazi nyepesi, kwa sababu ndani yake inahitaji Uswahili sana, ndani yake inahitaji hivi, imeeleweka eh? Unajua unaweza ukajua neno lakini ikawa Kiswahili chake huna.
we
Kama hivi katika Kiingereza unaweza kusema facilitate, alafu ukashindwa facilitate, lakini wewe mwenyewe unaelewa facilitate ni nini, lakini ukashindwa wewe kuleta Kiswahili halisi ambacho ndio sasa ndio hayo ambayo kazi ambayo itafanyika, na nadhani insha Allah taala Mwenyezi Mungu atajalia, ikikamilika basi itakuwa ni msaada mkubwa, na sisi
Hakika.
tutashirikiana na Herbert Maro hapa kijana wangu, tutaweza kulifikisha jambo hili mbali, na kwa sisi kwa nguvu tulizonazo basi inaweza ikatumika pia kwenye madarisi mbalimbali na katika vyuo hivi, inaweza kuingizwa pia katika ile nini
that everything well, and
na BAKWATA online.
collaborated Albert Maro
BAKWATA online.
Tunayo, we have BAKWATA online. Kwa hiyo tunaweza tukaitika BAKWATA online, lakini pia tunaweza tukaingiza katika syllabus ya
Yeah.
syllabus.
Islamic knowledge ambayo inatumika hapa. Sisi tunao na kitu kinaitwa TISTA hapa.
Where
Kikaingizwa katika Islamic knowledge, ikawa ni moja katika, tukija katika somo la tafsiri ikaingizwa hiyo.
Islamic knowledge studies primary, secondary school to university is going to be.
Yeah, we can do that.
Unaangalia Al Kheri Online TV.